Mlango wa kwanza katika milango ya kuzifahamu vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammadin ni mlango unaoitwa Al-Khabaru. Katika taarifu kule tulijua habari maana yake ni nini, na hii habari ina fasli tatu. Hapa nataka tusome kwa kuelewa na kufahamu. Alfaslu alawwal, somo la kwanza, taksimu lkhabari liusulihi ilaina. Weka pointi ya msingi hapo. Kipambanuzi cha pili, taksimatu khabari lahadi, zile habari ambazo inawezekana zikawa zimepokelewa na mtu mmoja tu, nayo pia ina tafiti za aina ngapi? Kipambanuzi cha tatu ni habari zinazoitwa al-ahadi, ambayo yenye kushirikiana baina ya habari hii inaweza kukubalika au inaweza ikafanyaje, ikakatalika. Tafiti ya mwanzo alkhabaru lmutawatiru. Tafiti ya pili ni nini? Habari ya mtu mmoja. Hii inatokana na neno alwahidu. Sasa hizi tafiti ndivyo ambavyo tutaanza sasa kwenda kuzitafiti kwa ufasaha wa hali ya juu. Khabar, na kuna almutawatiru lafdhiyu na kuna almutawatiru lmanawiyu. Tusome kwa kuelewa na kufahamu vizuri, tusisome kwa kuimbaimba kama wanavyoimba mawahabi. Maana kwa kusema tu neno ya hadithi alafu kitazama maarifa yenyewe maskini unabakia kuwarehemu na kuwahurumia. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali.
Na leo tunaendelea katika darsa yetu katika ilmu lmustalah, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka wakati tunaendelea katika darsa yetu ya ilmu lmustalah, huwa tuna maneno mawili matatu tunapeana mwanzo, kisha tunaingia katika darsa yetu ili kuziweka akili sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna jambo la msingi sana wakati tunaendelea na darsa zetu hizi, wapo watu ambao wamepandikizwa vema matango pori na matango yakaiva vizuri katika vichwa vyao. Sasa yametengeneza sumu kiasi ambacho hakuna zuri anaweza kuliona kwa mwingine, zuri analo yeye tu. Yani darasa zote tunazozifanya eti yeye haoni kama kuna cha maana tunachofanya. Unaona matango yalivyoiva kwa watu hawa. Jitu moja linasema kwamba eti anawadanganya watu, yani eti mimi nadanganya watu. Kwa nini? Analeta taarifu hizo, taarifu anazileta taarifu za kilugha, haleti taarifu za kiistilahi. Jamani, huu si uongo dhahiri? Hamkuziona taarifu za istilahi hapa? Wallahi, ndo watu wanajiita watu wa sunna alafu wamebobea kwenye uongo. Si hatari hii jamani? Haya, pale ambapo niliposema jamani, maulid ni lazima tupate taarifu yake mwanzo, definition yake, ndipo tujue je, itakuwa ni halali au haramu. Nikasema maulid, tukasema maana yake ni mazazi. Likaja jitu sema kiistilahi, sema kiistilahi, kwa sababu kiistilahi maana yake ni ibada. Na nikakwambia istilahi ya maulid maana yake ni ibada, yani maulid ibada. Na nikasema maneno hayo, almaulid, maulid kwetu sisi namna tunavyojua istilahi ya watu wa maulidi, huwal urfu, ni desturi, ni desturi tu, wala sio ibada. Si akatokea mtu asema maulidi ni ibada, ni desturi. Ila yale yanayofanyika katika mule mjumuiko wa maulidi yanaweza kuwa ibada. Kwa mfano, ikisomwa Qur'ani pale ni nini? Si ina asili katika dini? Aya anaswaliwa pale Bwana Mtume Muhammadin ni nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ibada. Yanafanywa mauidha pale. Ibada ni nini? Ismul jamii, ni jina lilokusanya, sawa, bikulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Ukisikia neno ibada ni jina lilokusanya kila kile ambacho anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukiridhia. Jamani, kusoma Qur'an Mwenyezi Mungu anapenda apendi?
Anapenda.
Kumswalia Bwana Mtume Mwenyezi Mungu anapenda apendi? Watu kupeana mauidha Mwenyezi Mungu anapenda apendi? Sasa hawa watu wako wapi hawa? Mbona akili zao zimekuwa mgando kwa kiwango hiki? Hii ni hatari sana ujue. Ndio maana tunasema ukijikuta umedondokea katika genge la Kiwahabi, umedondokea katika Uyahudi. Na Mtume amekataza watu wasijifananishe na Mayahudi. Sasa akili zao wao, ukisikia kwamba Mtume amekataza watu wasijifananishe na Mayahudi, akili zao zinawatuma ni muonekano tu. Kumbe hata tabia, ukiwa na tabia za Kiyahudi, we Yahudi tu. Mtume kakataza hilo, usijifananishe na nani?
Ukijiona wewe ni bora sana kuliko yoyote, wewe ni Myahudi, kwa sababu hiyo ni tabia ya Ukijiona wewe unajua sana kuliko yoyote, wewe ni Myahudi, kwa sababu tabia hiyo ni tabia ya Ndio Mtume amekataa.
Wayahudi. Mayahudi.
Sasa kufanana na Mayahudi sio kuvaa tu au kupendeza au jinsi unavyomuonekano wako ndio ukhtilafiane nao, kuwe na ndevu ndio kukhtilafiana na Myahudi. Kukhtilafiana na Myahudi ni hata tabia na matendo yako. Ikiwa matendo yako yanakwenda sambamba na matendo ya Kiyahudi, we Yahudi kama walivyo Mayahudi wengine tu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah ndugu zangu, sasa tunaingia katika darasa yetu. Kwa hiyo leo tunaanza na darasa yetu rasmi kabisa katika ilmu lmustalah, na hapa tunaanza albabul awwalu, mlango wa kwanza. Baada ya kuwa tayari katika darsa zetu zilizopita tumeona taarifatul awwaliya, kwa maana taarifu za mwanzo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Albabul awwal, mlango wa kwanza katika milango ya kuzifahamu vizuri hadithi za Bwana Mtume Muhammadin ni mlango unaoitwa al-khabaru, habari.
Sallallahu alaihi wasallam,
Sawa. Katika taarifu kule tulijua habari maana yake ni nini. Lughatan, kilugha maana yake annabau ni kueleza, si ndio? Lakini katika istilahi tukaona habari ina istilahi za aina ngapi? Tatu. Aina ya kwanza tukasema muradifun lilhadithi, yani ukisema khabar ni sawa umesema hadithi kwa mujibu wa watu wa ilmu ya mustalaha. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini tukaona kauli ya pili au mustalaha wa pili katika khabari ni kwamba ukisema khabar maana yake ni nini? Sawa, majaa an ghairi nabii, ni kile ambacho kimekuja lakini hakikutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammadin. Tukaona mustalaha wa tatu alkhabar ni nini? Majaa ani nabii sallallahu alayhi wasallama wa an ghairihi, ya kwamba inaweza habari ikawa imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa mwingine asiyekuwa nani? Hiyo ndio definition ya nini? Ya habari kwa mujibu wa ilmu lmustalah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa leo tunatazama hii habari ambayo tayari tushajua kule mwanzo nini definition yake, kwa maana taarifu yake. Leo tunasema alkhabaru, habari, wa fihi thalathatu fusulin, na hii habari ina fasli tatu. Tukisema fusuli maana yake ina upambanuzi au darasa za aina ngapi? Tatu, ambazo hizo darasa zote zinapambanua kitu kinachoitwa nini? Khabar, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa nataka tusome kwa kuelewa na kufahamu, ili ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo, basi kadhalika unampiga nyoka kichwani, habari imekwisha, mambo yanaenda mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Khabar ni nini? Wa fihi thalathatu fusulin, na katika khabari kuna nini? Kuna fasli tatu, darsa tatu au vipambanuzi vya aina tatu katika kupambanua nini? Habari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipambanuzi vyenyewe ni hivi, tutavitaja majina yake, alafu ko baadaye ndio tutaingia ndani sasa kuanza kupopotoa majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alfaslu alawwal, somo la kwanza au kipambanuzi cha mwanzo, taksimu lkhabari, maana yake ni nini? Ni migawanyo au migawanyiko ya habari, binisbati, kwa mnasaba wa habari hiyo, liusulihi ilaina, namna ambayo hiyo habari imetufikia. Tunakwenda sawa?
Naam.
Elewa vizuri lugha hapo. Tunasema hii habari na somo la mwanzo au kipambanuzi cha mwanzo katika habari, taksimul khabari ni mgawanyo wa habari, binisbati, kutokana na mnasaba, liusulihi ilaina, ya kutufikia hiyo habari. Imetufikia kwa njia gani? Imetufikia kwa utaratibu gani? Imetufikia Kwa namna zipi? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Weka pointi ya msingi hapo, tutakuja kuona mbele majambo namna yanavyokwenda. Tusemeni insha Allah. Kumbe habari lazima tutazame imefikaje fikaje kwetu, sawa. Wa fihi mabhathan, na katika hii habari ambayo tunatazama mnasaba wa namna ilivyotufikia, ina tafiti za aina ngapi? Ina tafiti za aina ngapi? Mbili. Kwa hiyo lazima tutafiti habari hii. Habari imetufikia kwa njia gani na imetufikia kwa mtindo gani, na je tafiti zake zipoje? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tunakwenda sawa mzee Rama? Majambo lazima yaende katika hali ya namna hiyo. Hii ni fasli ya kwanza, tutakwenda kuiona hapo mbele mabhathi hizi mbili zikoje. Lakini alfaslu thani, kwa maana kipambanuzi cha pili, sawa, ni nini? Taksimatu khabari al-ahadi, sawa, ni migawanyiko ya habari inayoitwa al-ahadi. Khabaru al-ahadi ni nini? Ni zile habari ambazo inawezekana zikawa zimepokelewa na mtu mmoja tu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Majambo yawe katika hali iliyokuwa bora. Wa fihi mabhathan, wa fihi mabhathan. Lakini kadhalika na katika hii khabarul ahadi nayo pia ina tafiti za aina ngapi? Tumeona huku khabar ambayo kwa namna ilivyotufikia ina tafiti za aina ngapi?
Mbili.
Na tunaona khabari ahadi nayo ina tafiti za aina ngapi?
Mbili.
Kwa hiyo hizi zote tafiti ni bora sana kuzijua harfian, nje ndani, ili tuweze kufahamu vizuri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Tayib, alfaslu thalithu, kwa maana kipambanuzi cha tatu ni nini? Khabarul ahadi, ni habari zinazoitwa al-ahadi, lakini al-ahadi yenyewe almushtariku baina almaqbuli walmardudi, ambayo yenye kushirikiana baina ya habari hii inaweza kukubalika au inaweza ikafanyaje, ikakatalika. Kukubalika au kukataliwa, sawa. Inawezekana ikawa katika hali za namna hiyo. Wa fihi mabhathan, nayo pia ina tafiti za aina ngapi?
Mbili.
Kwa hiyo kila sehemu, kila fasli ina tafiti za aina mbili mbili, ambayo tutakuja kuingia tafiti hizo na kuziona kwa ufasaha ili kubaini usahihi wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Na tusome kwa kuelewa na kufahamu vizuri, tusisome kwa kuimbaimba kama wanavyoimba mawahabi.
sallallahu alaihi wasallam.
Maana kwa kusema tu maneno ya hadithi alafu kitazama maarifa yenyewe maskini unabakia kuwarehemu na kuwahurumia tu, ni shida. Yani ni hatari sana ndugu zangu. Tunakwenda sawa? Alfaslu alawwalu, kipambanuzi cha mwanzo cha kwanza kabisa tunasema nini? Taksimul khabari binisbati liusulihi ilaina. Sawa, tunasema ni migawanyo ya habari kutokana na mnasaba wa namna ilivyotufikia hiyo habari. Imetufikiaje? Tumeipokeaje? Imekujaje hiyo habari? Lazima tuwe tunajua katika haja. Wafihi mabhathan, kuna mabhath za aina mbili, tafiti za aina ngapi?
Mbili.
Ya kwanza almabhathu alawwalu, tafiti ya mwanzo ni hii alkhabaru almutawatiru. Kuna habari zinaitwa almutawatiru. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tukisema almutawatiru maana yake ni habari zilizopokelewa na watu wengi katika mfumo wa hali ya aina moja, wote wamesema vile vile, wote wameeleza kitu kwa hali ya aina moja, watu wengi kabisa wamepokea katika mazingira kama hayo. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na ndio maana katika masala ya kiibada na masala ya kiaqida lazima hadithi zinazokuja ziwe katika hukumu ya almutawatir. Sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo asije mtu akakuletea sio tauhidi ziko tatu, tunataka hadithi inayosema at-tauhidu thalathatun, tauhidi zipo za aina tatu, kwa sababu hiyo inakuwa imenyooka moja kwa moja kabisa. Lakini hakuna vitu vya namna hiyo tukaanza kuungaunga, ukiunga pale ukaunga pale hiyo haipo.
Haimo kabisa katika mazingira kama haya. Tunaenda sawa? Ndio maana tunasema kuna watu wanajinasibu wao wana ilmu ya hadithi, ukiwatazama na wanayoyafanya na namna inavyotaka ilmu ya hadithi ni vitu viwili tofauti. Ilmu ya hadithi inavyotaka ni vingine, anachofanya yeye ni kitu kingine kabisa. Alafu unatoa wapi ilmu ya hadithi kwa mazingira kama hayo bana? Kwa hiyo Allah atujalie kila la khairi. Kwa hiyo tunaposema alkhabarul mutawatiru, sawa, ni habari zenye asili ya mutawatir. Almutawatir li neno linatokana na neno watara. Watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo, watara. Sawa. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifu litatabu'i baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara tawatara. Unaona imezidi alifu laisa lilmusharaka baina alithnain, sio ya musharaka hii. Hii inaitwa alifu litatabu'i, ni alfu ambayo kwa namna yake inaonyesha watu wamefuatana katika jambo moja, katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio alfu litatabu'i baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara tawatara. Tawatara. Sawa. Haya, mpaka linakuja kutokea neno almutawatiru. Sawa, maana yake almutatabi'u, maana yake mwenye kufuatana. Naweza sema tawatara almataru au tatabaa nuzuluhu, maana yake mvua imefatana sana katika kunyesha, inanyesha inanyesha inanyesha, maana yake tatabaa nuzulu, yani kule kushuka kwake kumekuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hadithi inapokuja au habari inapokuja ikawa katika mabhathul awwal, katika tafiti ya kwanza ikawa ni alkhabarul mutawatiru, ni habari ya almutawatir, imepokelewa na wengi katika mfumo wa hali ya aina hii
Moja.
Sasa haiwezekani kaa watu hao wamekaa wamepanga, kwa sababu ni watu tofauti tofauti, inawezekana katika miji tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, na wote wanasema kitu cha aina hii. Hiyo ndio inaitwa alkhabarul mutawatir. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, almabhathu thani, tafiti ya pili ni nini? Imebainika kuna habari inaitwa nini? Khabarul ahadi, habari ya mtu mmoja. Hii inatokana na neno alwahidu, mmoja, alahadi ya mtu mmoja mmoja. Sasa baadaye kuna kuja habari za mtu mmoja, yani ipo habari imepokelewa na mtu huyu. Sasa tunamwangalia mtu huyo ni katika thika au ni katika watu ambao wana mashaka kidogo, lakini khabaru al-ahadi katika mazingira kama hayo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa hizi tafiti ndivyo ambavyo tutaanza sasa kwenda kuzitafiti kwa ufasaha wa hali ya juu. Khabarul mutawatir inakuwaje? Maana kuna almutawatiru lafdhiyu na kuna almutawatiru lmanawiyu. Sawa, kuna habari inaweza ikaja ni almutawatiru allafdhi, kwa maneno tu, matamko tu, ikawa ni almutawatiru lafdhiyu. Lakini kadhalika inaweza ikaja habari ikawa almutawatiru manawiyu, inawezekana ikawa ni mutawatir maanawi. Si naenda vizuri hapo? Ikiwa kimaanawi hukumu yake nini, na ikiwa kilafdhi hukumu yake ni nini? Lazima hapa watu waelewe vizuri, sio kurupuka kurupuka tu. Kuna wakati mtu anaweza akasema kitu hakina isnadi, lakini kimaana kinakwenda sambamba na chenye isnadi. Shida nini? Yaani mtu anaweza akasema kitu hakina nini sanadi, lakini katika hali ya namna hiyo alichokisema kinakwenda sambamba na chenye, sio kwa matamko yake, kwa maana imekusudiwa kile chenye sanadi. Shida nini?
Kuna tatizo.
Ndio maana nasema kuna watu wanasema wanajua ilmu ya hadithi, na wallahi ukiwafuatilia vizuri hakuna wanachojua zaidi ya kuropoka ropoka na kurupuka kurupuka tu. Mimi nakwambieni, yani Mwenyezi Mungu atujalie kwa kweli inshallah. Kwa hiyo leo tumeanza rasmi kuingia sasa katika zile habari, na hivi ni vichwa vya habari vya tunachoingia sasa kukisoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake tumeona babul a, tumeona habari Ambayo tukasema ina fusuli tatu. Fasli ya kwanza ni hii ambayo tumeona ni migawanyo ya habari kwa mnasaba ya namna ilivyotufikia. Imetufikiaje hiyo habari? Na hapa kuna tafiti ngapi? Mbili, ambayo ndio hizi tumeziona. Tafiti ya kwanza ni nini? Ni khabarul mutawatir. Tafiti ya pili nini? Ni khabarul ahad. Hivi ni vichwa vya habari vya hizo habari mabhathi yenyewe, tafiti zenyewe. Sasa tutaanza kuingia tafiti ya al-khabarul mutawatir inasemaje na tafiti ya khabarul ahad inasemaje. Hapa ndipo tutakuja sasa kuingia tuone ilmu almustalah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndugu zangu, tunasoma haya ili wale walimu usinibaini tuweze kuwabaini kwa haraka sana katika uoza na utopolo wao ambao wamekuwa wakiufanya siku zote. Na mwisho kabisa tutakuja kuweka madudu sasa katika mavitabu yao, ndio mtacheka mpaka mtachanganyikiwa nyinyi. Watu wamefanya vitu vya ajabu ambao kama wangefanya masufi ingekuwa mtihani. Wewe angalia katika kifo cha Ibn Taymiyyah, Mzee Huseni, angalia katika kifo cha Ibn Taymiyyah alivyokufa bwana mkubwa huyu Ibn Taymiyyah. Angalia katika maziko yake kuna mambo yamefanyika pale, hata ushirikina una afadhali. Huo ushirikina una afadhali kwa matukio yaliyofanyika pale katika mazishi ya Ibn Taymiyyah. Lakini watu tulifanyaje? Tulikaa kimya kwa sababu havikuwa na maslahi kueleza katika jamii. Lakini siku zote ukianza kusema ya watu, unaambia nyani we yuko mbele yako, unasema yeye, angalia la kwake lile lile lekundu sana, kumbe wewe kuna lekundu kuliko yeye. Si ni hatari? Sasa watu wakiamua kufungulia majambo tutakimbiana hapa. Mimi nakwambieni ukweli, na matabu yapo. Ya hatari hatari. Kuna mambo mazito na machafu na ya ajabu kabisa yamefanyika katika wakati wa mazishi ya Ibn Taymiyyah. Wallahi ni hatari. Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde. Hatukutaka kuyasema haya, lakini kwa kuwa tumefosiwa kuyasema, na sisi tunaanza kuweka hadharani. Nondo juu ya nondo tu, potelea mbali itakavyokuwa na iwe. Ni hatari. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye kheri. Na mwisho kabisa ndugu zangu, niwakumbushe tarehe 16 ya mwezi huu ndio ile siku ya munakasha adhim kabisa baina ya Sheikh Sabasib El-Kubra na huyu kijana mtoto wa Bachu. Sheikh Sabasib El-Kubra atazitafuna hoja kama zinavyotafunwa karanga, vitu vidogo tu, kazi imekwisha, kelele tunazifunga kuanzia siku hiyo, watu wanafanya kazi zao kwa ufasaha wa hali ya juu. Alafu kuanzia hapo sasa ndio tunaanza kubainisha matabu yenye ushirikina sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila lenye kheri. Na mwisho kabisa niwaambie ndugu zangu, hiki kitabu ndio kitabu ambacho tunachosomesha na kieleza mara kwa mara, kwa sababu wazee wa PDF wanasumbua sana. Naomba PDF ya kitabu hicho. Sina PDF mimi kwa sababu si muumini wa PDF. Mimi ni muumini wa kitabu hivi cha makaratasi. Kwa hiyo inshallah kakitafute, kinaitwa Taisir Mustalah Alhadith. Tafuta hiki kitabu cha Dr. Mahmud Tahani, inshallah na sisi tunakisoma kwa ufasaha mwanzo mwisho inshallah biidhnillahi alkarim. Ila hapa katikati kuna baadhi ya wiki tutakuwa tunasoma balagha, baadhi ya wiki nyingine tutakuwa tunasoma mustalah, wiki nyingine tutakuwa tunasoma sarfa, wiki nyingine tutakuwa tunasoma usulul fiqh na fani nyingine inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Ya Rabbi, ikiwa tunafanya haya tunapata thawabu. Mola wetu tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu ninayo laptop hii HP. Hii ni maalum sana, imetumwa na ndugu zangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka katika ardhi ya Oman. Lengo la msingi ije ifanye kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu huyu kasema mashallah, Kazi mnayoifanya ni kubwa na mimi naiona siku zote. Bila shaka natoa laptop hii ije ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la msingi tuboreshe studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Amejitolea huyu, ni mja wa wema, ni mja ambaye si tajiri bali moyo wake umejaa utajiri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Zetu ni dua, tunaandaa dua maalum kwa ajili ya ndugu yetu huyu aliyejitolea laptop yake kutoka katika ardhi ya Oman. Ingawa wapo wengine ambao bila shaka kutoka katika ardhi ya Oman wamesema na tayari wametununulia kamera na zipo njiani, na zikifika pia tutakuonyesheni na tutaandaa dua kwa ajili yao biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunahitaji laptop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji desktop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji kamera, mataa, maiki, stendi na kila kile ambacho wewe unakijua kikiwepo katika studio yetu itatengeneza muonekano uliokuwa bora, na tutafanya kazi zetu kwa usasa zaidi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unamjua tajiri gani ambaye ukimfikishia ujumbe huu bila shaka naye itakuwa ni sehemu maalum ya kuweza kulichangia jambo hili? Fikisha ujumbe huu, Allah atakulipa kwa jitihada ambayo wewe umeifanya, na wewe ukawa ndio sababu ya sisi kufanikiwa katika malengo yetu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hilo halitoshi, biidhnillah, hapa mkononi mwangu nina laptop nyingine hii. Hii laptop biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa ndugu yangu. Yeye huyu ndugu yangu yupo katika ardhi ya Kenya, yani nchini Kenya hapo. Yeye kasema mimi ninayo na kazi ninaiona, matunda ni mazuri, watu wanapata ilmu, basi insha Allah nami nitatoa laptop yangu hii. Sisi tutanyanyua mikono na kumwambia Allah, ya Rab, mja wako huyu kalifanya hili, si kwa maana yeye ni tajiri sana, si kwa maana yeye kwamba yeye alikuwa hana kazi nayo, la, bali amefanya hivyo kwa kuona kazi kubwa tunayoifanya, sapoti yake ni muhimu kwetu ili mambo yaweze kwenda mbele biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.